Nilijitafakari sana kabla ya kuingia hatua hii, nikipata maoni hapa na pale, wengi wakisema tafadhali hebu sema neno kuhusiana na swala hili. Tukio la taifa la Kenya kuzuia ndege za Tanzania kuingia katika anga lake na Tanzania kujibu hali hiyo ya kuzuia ndege za Kenya kutua katika anga la Tanzania ni mfululizo wa matukio yaliyokuwa yakiendelea kutokea miaka nenda miaka rudi, na hii ni historia fupi. Kama sikosei, ilikuwa ni mwaka 2015 ambapo tulipopokea taarifa ya magari ya watalii kutokea Tanzania kuzuiliwa kuingia nchini Kenya. Na baada ya siku iliyofuata Tanzania na wao walizuia ndege kutoka Kenya kutua katika anga la Tanzania. Mwaka huo huo wa 2015 16 kuendelea mpaka hapo mwaka wa 20 na kitu, ilitokea sakata la masuala ya mswada wa EPA ulioletwa hapa Afrika kutokea nchi za Umoja wa Ulaya. Msaada huo uliowataka Umoja wa Afrika Mashariki kukubali kufanya biashara na Umoja wa Ulaya peke yake pasipo kushirikisha maeneo mengine ya ulimwengu. Mkataba uliosainiwa na serikali ya Jamhuri ya Kenya pamoja na serikali ya Rwanda. Mwaka 1967 shirikisho la kwanza la Afrika ya Mashariki likizishirikisha Kenya, Uganda na Tanzania lilianzishwa. Lilidumu kwa miaka 10 tu kabla ya shirikisho hili mwaka 1977 kufa nchini Kenya, huku mali za shirika hilo zikiwa zimesalia nchini Kenya. Hivyo zilichukuliwa na Kenya, wakiwaacha wenzao wakiwa hawana lolote. Lakini duru za uchunguzi za matatizo haya ni kutokana na taifa la Kenya kushikilia mfumo wa siasa za magharibi ambao si mfumo rafiki kwa eneo la bara la Afrika. Lakini katika eneo la pili ni hawa viongozi ambao wanachaguliwa na raia wa chini kutokea nchini Kenya, wakijali maslahi ya matumbo yao kuliko maslahi ya wale waliowapa viti vya kuwaongoza. Mdororo wa kiuchumi ndio hofu kubwa ya viongozi waliokuwa madarakani nchini Kenya. Na haya yote yametokana ni kwa sababu ya kufata mfumo wa magharibi katika kukabiliana na janga la korona. Waliwafungia watu ndani wasipate chakula, walifunga mabiashara na biashara nyingi zikafa, na matokeo yake wamebaki kwenye madeni na Wachina, hali wakishindwa kujua jinsi gani watajingamua kutoka katika mtego huo wa madeni waliojiingiza. Nataka niwasaidie sana rafiki zangu na wapendwa wangu, ndugu zangu wa Kenya. Jambo la kwanza kubwa ni kuishauri serikali kufungua mianya na milango ya kibiashara katika kila pembe ya ulimwengu duniani. Lakini jambo la pili ni kuimarisha mahusiano yake na nchi jirani zinazowazunguka. Jambo la tatu ni kuachana kabisa na mfumo wa magharibi ambao umekuwa ni chukizo na maumivu makubwa katika raia wa Kenya na mali zao. Lakini pia hapo hapo tunapokwenda kuhitimisha, hebu wajifunze kutoka katika taifa la Urusi. Urusi ndio supplier mkubwa wa gesi katika bara la Ulaya. Ingawa nchi za Ulaya baadhi yake hazina mahusiano mazuri na Urusi, ila wameacha mahusiano ya kibiashara. Ikiwezekana Wakenya tufanye hivyo na tutaona matunda ya kazi za mikono ya Wakenya bila kuhusisha mabepari kutoka katika maeneo mengine ya nje. Kutoka hapa TanAfrica TV, mimi ni Simon Mzwanda. Tukutane tena kipindi kijacho.